Tume na kukabidhiwa fomu za kugombea urais na makamu wa rais. Chama cha CUF msingi wake wa sera, itikadi yake ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Madhumuni yetu sisi ya kugombea urais, na ikiwa tutapata fursa hiyo Watanzania wakatuchagua, jambo la kwanza tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa, na kama taifa tuweze kuwa na dira ya pamoja, ambapo vyama vyote vinaitazama hiyo dira kwamba ndiyo dira inayoongoza taifa letu. Lakini huu ni mwaka wa 2020, jumuiya ya kimataifa ikiwemo Tanzania imejiwekea malengo ya kuweza kutokomeza umaskini katika nyanja zake zote ifikapo mwaka 2030. Chama cha CUF ambacho misingi yake ya sera ni haki sawa kwa wananchi wote imejikita kuweza kujenga uchumi unaokua kwa kasi na unaongeza ajira. Tutazungumza na wafanyabiashara, wawekezaji wa ndani na nje kuweza kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji ili tuweze kuongeza ajira. Lakini bila Watanzania kuwa na elimu iliyo bora, itakuwa kazi kubwa sana ya kuweza kutokomeza umaskini. Ni kweli vijana sasa wanakwenda shule, tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye sekta ya elimu, na hususan elimu ambayo itamwezesha kijana aweze kuhimili ushindani wa kimataifa uliopo katika dunia hii ya utandawazi. Lakini elimu bora lazima iambatane na vijana wenye afya. Haki sawa kwa wote inahitaji ianzie kwenye tumbo la mama mjamzito. Mama mjamzito apate lishe bora, mtoto apate lishe bora. Ukiwekeza kwa kina mama, ukiwekeza kwa watoto, unawekeza kwa maendeleo ya taifa letu. Haya yatakuwa ni kipaumbele chetu, lakini tunahitaji tuwe na umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waelewe sera zetu, watusikilize. Sisi hatukurupuki, hatuhitaji sera za kukurupuka. Kila kitu tunachokihitaji kiwe kimepimwa na kuweza kutazama athari zake zilizo bora katika uchumi wetu. Kwa hiyo tunawaomba tuweze kuungwa mkono na waandishi wa habari, na nyie ni wadau wakubwa wa demokrasia. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Vijana ngangari, kina mama ngangari.